Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri ulimwenguni, na wakati huu tumtazame Rais wa Marekani Donald Trump. Naitwa Ramadhani Fupi. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba yeye ni mtu mkali sana mbele ya taifa la Urusi kuliko taifa lingine lolote. Akizungumza na waandishi wa habari wakati alipokuwa kwenye ndege ya Air Force One, Trump aliwaambia waandishi wa habari, "Nimekuwa mkali zaidi kwa Urusi kuliko nilivyokuwa mkali kwa Iran na kuliko nilivyo kwa nchi nyingine yoyote," alisema Trump. Hayo yanajiri kufuatia mazungumzo yaliyofanyika kwa njia ya simu kati ya kiongozi huyo wa Marekani Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu uwezekano wa bwana Putin kuwekewa vikwazo katika taifa lake la Urusi. Namnukuu, "Mpaka sasa tumeelewana vizuri kuhusu vikwazo na anaelewa kwa nini vinaweza kuwekwa. Yeye ni mtaalamu," alisema Donald Trump akiwaambia waandishi wa habari. Aidha, rais huyo wa Marekani Donald Trump amesema kwamba sasa uvumilivu wake kwa Putin unaweza ukamshinda na kitakachofuata ni mapambano tu. Donald Trump amesema kuwa Putin amemvunja moyo kabisa, hasa kufuatia mazungumzo waliyoyafanya kwa njia ya simu, ambapo katika mazungumzo hayo rais wa Urusi Vladimir Putin alionyesha kutokubaliana na mawazo ya Trump, jambo ambalo bwana Trump anasema kuwa hili halitokubalika. Namnukuu, "Nilivunjika moyo sana na mazungumzo yangu na Rais Putin. Anataka tu kuendelea kuua watu. Hii haikubaliki," Trump alisema. Ikumbukwe mazungumzo baina ya viongozi hao wawili yalifanyika siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita, ikiwa ni Julai 3, ambapo kwa mujibu wa Donald Trump anasema kwamba walijadili kuhusu vita vya Urusi na Ukraine pamoja na hali ya Iran. Licha ya kufanyika kwa mazungumzo baina yao, lakini Donald Trump anasema kwamba hakuna mafanikio yoyote aliyoyapata katika mazungumzo hayo, hasa kuhusu kusitishwa kwa vita huko nchini Ukraine. Pia Donald Trump baada ya kuzungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin siku iliyofuata, siku ya Ijumaa Julai 4, alizungumza pia na rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy. Baada ya kufanyika kwa mazungumzo kati ya Donald Trump na rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy, Zelenskyy aliandika kwenye ukurasa wake wa Telegram akisema kuwa katika mazungumzo yake na bwana Trump walikubaliana kuendelea kushirikiana katika kuimarisha ulinzi wa anga la Ukraine. Licha ya taarifa ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy katika ukurasa wake wa Telegram kukosa maelezo kamili kuhusu ni kwa jinsi gani Donald Trump ataimarisha ulinzi wa anga nchini Ukraine, lakini taarifa zinadai kuwa miongoni mwa jukumu atakalolifanya rais wa Marekani Donald Trump ni kuipatia Ukraine silaha. Volodymyr Zelenskyy aliendelea kusema kuwa rais wa Marekani Donald Trump hakuwahi kutamka kuiacha solemba nchi ya Ukraine. Marekani itaendelea kuisaidia Ukraine kwa kuipa silaha, kwani hata mashambulizi yanayofanywa wakati huu na Ukraine dhidi ya Urusi ni kwa msaada wa Marekani. Donald Trump anaonekana ni kiongozi asiyekuwa na msimamo katika majukumu yake, kwa sababu miongoni mwa makubaliano yake na rais wa Urusi Vladimir Putin ni Trump kuikataza Ukraine kufanya mashambulizi nchini Urusi, lakini Trump ameshindwa kufanya hivyo, jambo ambalo wachambuzi mbalimbali wa mambo ya kivita wanasema kuwa kutokuwa na misimamo kwa Donald Trump ndiyo sababu inayomfanya Trump kushindwa kuelewana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Pia ikumbukwe Urusi imesema kuwa ili ikubali kusitisha vita huko Ukraine, basi lazima Ukraine ikubali kuachana na maeneo yote ambayo kwa sasa yapo chini ya Urusi baada ya kutekwa kutoka Ukraine. Hili nalo wachambuzi wa kivita wanasema kuwa huenda pia ikawa ni sababu inayomfanya Trump kushindwa kuelewana na rais wa Urusi Vladimir Putin, kwa sababu katika maeneo yaliyotekwa na Urusi kuna baadhi ya maeneo yana utajiri mkubwa wa madini adimu, hasa eneo la Donetsk ambalo pia limetekwa na Urusi. Itakumbukwa Donald Trump alisema kuwa anayataka madini adimu ya Ukraine na alimweleza wazi rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy kuwa anayataka madini hayo adimu. Lakini kwa upande wake rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy alimjibu Donald Trump kuwa ni kweli madini adimu yapo, lakini sasa madini hayo yapo katika eneo la Donetsk, eneo ambalo kwa sasa lipo chini ya Urusi, kwa maana Urusi imeliteka eneo hilo na lipo chini yao. Taarifa zinaeleza kuwa miongoni mwa mambo ambayo Donald Trump anayataka ni kuona Urusi inaondoka katika eneo hilo la Donetsk, jambo ambalo ni vigumu sana kwa Urusi, na huenda hii ndiyo sababu ya kuendelea kwa vita hivyo kati ya Urusi na Ukraine.
Pia huenda uhusiano uliopo kati ya Putin na Trump ukaharibika katika siku zijazo. Mfuatiliaji wa Fupi Media, wachambuzi wa siasa za ulimwengu wanasema kuwa kwa hiki kinachoendelea kati ya Putin na Trump huenda ukatokea mgogoro mkubwa baina yao, huku wengine wakienda mbali zaidi kwa kufananisha na mgogoro uliotokea kati ya Iran na Israel. Lakini pia ikumbukwe Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kuwa katika hili atakuwa mkali sana, atakuwa mkali sana linapokuja suala la watu wa Urusi. Na hata raia wa Urusi wenyewe wamesema kwamba wapo tayari kwa lolote endapo Rais wa Marekani Donald Trump atafanya maamuzi juu yao. Mfuatiliaji wa Fupi Media, hayo ni machache tu yaliyojiri wakati huu. Je, kwa upande wako unadhani Trump atafanya maamuzi gani magumu dhidi ya Urusi na kipi kitajiri endapo Trump atafanya maamuzi hayo dhidi ya Warusi? Unaweza kutoa maoni yako kwa kucomment, lakini usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Naitwa Ramadhani Fupi.